Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, leo nawaletea faida ya Bismillahi Rahmani Rahim. Ina faida nyingi, ila katika chache ambazo nazijua mimi nitawajuza na nyie ili tupate kufaidika wote. Siri za Bismillahi Rahmani Rahim. Siri ya kwanza, yeyote atakayeandika Bismillahi Rahmani Rahim katika karatasi akaiandika mara 21 kisha akamwekea mtoto anayeweweseka usiku akilala, insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hali hiyo itaondoka. Siri ya pili ya Bismillahi Rahmani Rahim, atakayeandika Bismillahi Rahmani Rahim mara 35 katika karatasi akaitia karatasi hiyo katika nyumba yoyote, basi nyumba hiyo haitaingia jini muovu wala sheitani, na nyumba hiyo itakuwa na baraka nyingi na mali nyingi. Karatasi hiyo ikiwekwa katika duka, karatasi hiyo hiyo iliyoandikwa Bismillahi Rahmani Rahim ikiwekwa katika duka, basi duka hilo au biashara hiyo itakuwa na faida nyingi, na Mwenyezi Mungu ataiepusha biashara hiyo na watu wenye husda. Siri ya tatu ya Bismillahi Rahmani Rahim, na yeyote atakayeiandika siku ya kwanza ya mwezi Muharram, yaani siku ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu, yaani siku ya kwanza ya mfungo 4, akaiandika hii Bismillahi Rahmani Rahim mara 313, akaibeba karatasi hii aliyoiandika, basi mtu huyo hatafikiwa na jambo lolote baya la karaha yeye na familia yake. Siri ya nne ya Bismillahi Rahmani Rahim, na yeyote atakayeandika mara 1000 katika karatasi nyeupe, halafu mtu huyo akaibeba karatasi hiyo, basi mtu huyo atakuwa mwenye kutisha mbele ya maadui zake, na atapendwa zaidi na vipenzi wake, na atakuwa mkarimu na mwenye kuheshimu maamuzi ya mtu na kuheshimiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tuishie hapa kwa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.